Mtu asipopata nondo anaumia. Kwa hiyo na sisi tuendelee hivyo hivyo, akipigwa hapa Chuga anafungua maboi, akipigwa hivyo, yani iwe kama maji tu, kipiga linatokea huko, mpiga anatokea huko, zinawaumiza sana. Kitendo cha serikali kutenga bilioni 2, msizani kwamba kuna upuuzi. Mtu yoyote anayepanda kwenye hizi live akawaambia kwamba mnaongea au mnapiga kelele, mpigeni nyundo, fukuza kwenye live, fukuza. Sio mwenzenu huyo, sio mwenzenu. Hakuna kitu kinawaumiza wao. Wajinga watenge bilioni 2, wajinga wao watenge bilioni 2, wajinga, kwa sababu hizi nondo zinasababisha kwamba yale maumivu yanabaki pale pale, hayaishi. Wao wanataka sisi tuanze kusahau. Hapana kusahau hivi, hatuwezi kusahau maiti zote zile, watu 10,000, hatukubali kusahau na tusikubali kusahau, na ndicho kitu kinachotafutwa saizi na serikali ya CCM. Tusikubali kusahau huu msiba. Huu msiba ni silaha yetu. Vijana waliokufa, ile damu waliotuachia, ni kwamba tuendeleze walipokomea. Tunaposimama tuna maana, tukikaa kimya hatuwatendei haki. Tukikaa kimya tutakuwa tuwatendei haki. Kuna wengine, kuna mmoja alikuwa nakufa kabisa huku anaongea, mnamkumbuka? Alikuwa nakufa huku anaongea. Jamani, endelezeni tulipofika. Aliongea yule marehemu. Kwa hiyo tusikubali akisija mtu akawatoa kwenye mlengo. Alafu kingine, taharuki iende kiutaalam sana. Taharuki tunavyozifanya zihakikishe, unapofanya taharuki wewe unaifanya usiasirike. Tunapofanya taharuki wewe unaofanya usiasirike. Tufanye taharuki kwa uangalifu wa hali ya juu sana, na tusikurupuke, tusikubali mtu tu akakwambia hey, hapana. Kuna wengine wanahamasisha mwende barabarani, ni CCM ili wapate kuwamaliza nguvu zenu. Hapana, tutakwenda kwa mkakati na tutatoka kwa mkakati. Hiyo iko automatically tu, itaanzishwa tu na watu wote wataitikia. Msifananishe Mo 29 na sasa. Futeni kwenye kauli zenu za kichwani. Mo 29 ilikuwa ina hamasa yake. Watu walikuwa wajui kublock akaunti, watu walikuwa wajui chochote. Tumefanya live sisi kuna siku tumepiga live ya siku 3 mfululizo non-stop. Hiyo ilivunja rekodi. Sasa hivi hatuwezi. Sasa hivi ukikaa masaa 2 tu pa imeshushwa. Kwa hiyo huu ni mkakati. CCM wameamua kutenga fedha kwa ajili ya kuzima hii mikakati. Si mnaona? Walianza kwa mtu mkubwa kabisa ambaye ndo alikuwa anatunyanyua sana, Mange Kimambi. Wakampiga bloki na tumetetereka, tumerudi nyuma kupitia Mange Kimambi tumerudishwa, lakini walivyowarudisha akina Maria akina nani, moto uko pale pale, moto uko pale pale, especially Facebook na Instagram wanajitahidi sana, wakina Nuru Vazi, wakina Lecho, wakina nani, Sativa, wakina nani wale Muna Lavu nani, wengi wanajitahidi sana, hakuna kusahau wakina Ruge, hakuna kutoka kwenye line. Sasa hivi wameamua kutumia wasanii wa nje, kaeni nao makini. Wameamua, walienda kwa Tyrese, wamekuja kwa Davido, wanatumia wasanii wa nje kwa sababu wa nyumbani wamepoteza mvuto. Wa nyumbani hawana mvuto na wa nyumbani wanatia hasira. Kwa hiyo wa nyumbani wanajua kabisa wana asilimia kubwa za kupigwa, wana asilimia kubwa za kupondwa mawe. Kwa hiyo wameamua kutumia wasanii wa nje. Msigwa amempelekea mpaka pesa nani Tyrese, kaenda kumpa pesa Tyrese. Tyrese hawezi kukurupuka tu akamposti Samia. Hebu na nyie fikirieni, msanii yule mkubwa yule wa Marekani saizi ana act move, sijui kama nyie vizazi vyenu havimkuta wakati anaimba. Tyrese ni mtu mkubwa, lakini cheki tulivyoenda kumpiga pini pale asubuhi. Tumempiga pini akatoa ile picha akaifuta. Wanatumia wasanii wakubwa, wakaja kwa huyu Davido, kwa sababu Davido kuna kipindi alinyanyua bendera yetu kule, sijui alikuwa anafanya nini. Wamemtumia kuwafanya nyie wa Tanzania kwamba basi huyo saizi amesharudi, amekuwa upande wa huko, ile wanawatumia. Sasa na sisi twendeni na wasanii wakubwa. Mimi nitasisitiza hivyo. Msanii mkubwa siku akitokezea akaposti majenzi au akamposti huyo mama ni muuaji, tumepiga hatua kubwa. Tunapiga kwenye mshono.
Mimi nawaambia tulivyoenda kwa Cardi B wamebloki nani, wamebloki zile video. Sio mbaya, tutakuwa tunawafuata kule kwenye mtandao wa X. Tunawafuata kwenye mtandao wa X, twende mmoja baada ya mmoja, tutafuteni wasanii wakubwa. Tulisema tutaanza na Cardi B, sijui kama mmeshaanza naye. Nenda kwa Cardi B kwenye mtandao wake wa X, posti maiti za kutosha. Na yani tunapiga mle mle wanamoingia wenyewe, na sisi tunaingia mle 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 mle. Wao wanataka kumtangaza, sisi tunaharibu. Sisi tunaharibu. Yaani hakuna kulala. Huu msiba hauishi mpaka siku tunaona katiba mpya tumepewa hii hapa. Siku tutakapopewa katiba mpya ndio na msiba unakwisha. Sisi hatuutoi msiba bila katiba. Ile damu ihakikishe imeleta katiba, kwa sababu walikuwa wanakufa wanasema hatukubali. Serikali gani inaonea watu?
Jamani, tutume makopa makopa. Kaka Sama anaendelea, tutume makopa makopa inaganda. Si mnaona anaongea inakatika katika.
Namalizia kwa sababu mlikuwa mnataka kufunga, namalizia kama dakika 3 tu hivi namalizia. Huu msiba
Hamna shida kaka Sama, wakituma makopa makopa hatutafunga, wakituma makopa makopa haina shida.
ndio nawaambia, huu msiba tusiumalize. Tukiumaliza tutakuwa tujawatendea haki hawa watoto. Cha msingi hawa watu wamezamiria kutuua, kwa sababu hakuna siku hata moja huyo muuaji ametoa kauli, sasa utekaji basi, sasa uuaji basi, nataka nchi irudi katika na, hakuna kauli hata moja. Mkuu wa majeshi hakuna kauli hata moja. Mnatarajia nini? Matarajio ni kwamba wananchi wachukue sheria mkononi. Sasa hivi ndio inatotakiwa. Nchi inatakiwa iendeshwe na wananchi sasa hizi. Serikali imeshaferi, imeshindwa. Nchi iongozwe na wananchi wenyewe. Ndipo tunakoelekea, kwa sababu polisi saizi hawafanyi lolote, wao ni kutupiga tu na kutubaka, hakuna lolote. Wanajeshi na wenyewe nao ni hivyo hivyo, kutusimanga tu, sijui, yani hakuna faraja kwa wananchi. Tuko wengi, tuko milioni 70, hatuwezi kuwa wote wabaya. Anakosekana kweli kiongozi wa kunyanyuka akasema sasa wananchi wasiguswe, wasinyanyaswe hivi na hivi. Wanawatetea wauaji tu, kila anayenyanyuka anatetea muuaji tu. Ukienda kwenye komenti wamepangwa, wanatetea wauaji tu, kila mtu anatetea wauaji. Kwa mfano kama saizi Lissu apewi chakula gerezani, maana yake nini? Mnamnyima chakula. Ameenda mahakamani mchana, apewi chakula, anazuiliwa kula chakula. Serikali gani? Na kesi tunajua kabisa ni ya mchongo, lakini angalia, hamna hata kiongozi hata mmoja anakemea. Kwa sababu nini? Kauli ya mmoja tu, nchi inaendeshwa na kauli ya mtu mmoja tu. Ndio upumbavu wa hilo likatiba letu. Ili katiba inatakiwa lifukuzwe, litolewe. Leo tungekuwa tuna mahakama inajitegemea, huyu mama asingekuwa ananyanyasa watu, asingenyanyasa watu. Bunge lingekuwa na meno yake, asingenyanyasa watu, angekuwa ameshafukuziwa mbali. Angalia kina Jacob Zuma walivyofanywa kule Afrika Kusini, kwa sababu kila kitu kina meno yake. Walimtimua Jacob Zuma, wakina Thabo Mbeki, kwa sababu katiba ina nguvu. Huyu hapo Kenya hapo afurukuti yule pamoja na kelele zake, anajua kaza kivile watu wanamtoa. Lakini sisi Tanzania, rais anachagua yani mpaka hata mfagiaji wa takataka, rais, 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 kila mtu. Alafu Matanganyika yamekaa kama mazumbukuku tu, yani yanachokolewa mpaka machoni, yapo tu. Aibu sana hii. Sisi kwa sababu tumeshaamua, tunapigwa tunapoingia barabarani, tunauliwa njiani, basi tutumieni mitandao, kwa sababu mitandao ndio dunia saizi. Ufanye kitu bila mtandao saizi, mtu asikudanganye. Mtandao ndio dunia imewekwa hapa. Kwa hiyo na sisi mtandao tuufanyieni kazi, yaani mtandao tuhakikishe tunaufanyia kazi, tuutendee haki, tugawane majukumu kupitia huu mtandao. Wataharuki wajipange, wa kuandika barua kwa mawaziri wa nje, wa kuandika barua kwenye makampuni ya ndege, msiache. Kila mara kumbusheni yale mabarua, tuma hiyo hicho kitengo kuandika mabarua kwenye ma Emirate, KLM, kutuma mabarua huko kwenye wizara zote za mambo ya nje, zile balozi zinazoleta leta misaada mikubwa serikalini, tuma hasa Scandinavia.
Weka Finland, Norway, Denmark, tumeni barua kwamba ile nchi bado tunauliwa. Alafu na sisi kila wiki tujipangie kabisa. Leo tukienda kama ni balozi wa Denmark, tunaenda kuposti picha 500 za maiti, tuwafanye wasononeke, wasitume kabisa zile pesa. Yaani tuitumieni mitandao ipasavyo. Tukiamua kwenda kwamba ni waziri wa Denmark, tuna posti 500 na ma comment yale ya kusikitisha. Tuparalaizi kwa namna hiyo. Hali kadhalika mashirika ya ndege tuyaandikie barua kabisa, tutakuwa na maandamano yote ya poti, wanapunguza zile abiria, tusilete kabisa watalii, futilia mbali, kwa sababu wao hawataki kutusikiliza. Kila siku tunapoongea sisi tunaonekana sisi ni majambazi, sisi ni wahuni, wakati sisi tunachoongea ni cha ukweli, ni cha ukweli. Kwani ni uongo? Tanzania imekuwa imegeuka, msema kweli anakamatwa. Polepole alisema kweli kakamatwa. Yule mzee wa Moshi alisema kweli kakamatwa. Gwajima alivyosema kweli kafukuzwa. Sasa mna rais gani sasa? Nyie wachungaji si mabumunda? Nyie machungaji mnaoenda kumwekea mkono rais wa nini? Kama Polepole alikuwa anaongea ukweli kapotezwa. Yule baba wa Moshi sijui nani nani kapotezwa. Gwajima amefukuzwa. Mnataka nini nyie wa Tanzania? Mnaposema kwamba rais anaenda kuombewa, anaombewa kitu gani? Anaombewa kitu gani? Ndio maana unakuta mikono ya mashetani ndio inaomwekea mikono. Makina Mwamposa, makina Joy Devi, yale majini mashetani ndio yanayomwekea mikono kichwani. Kwa hiyo ni nchi saizi imeshakuwa ya kishetani, nchi ya majini, kwa sababu yote yale ni majini, ni mashetani. Hakuna nchi unapowekewa mkono na Mwamposa sijui Joy Devi na kale kengine kachungaji kale kanaongeaga matusi matusi, wale sio wachungaji, wale wafanya mazingaombwe, wahuni tu, wahuni tu, wameenda kufundishwa Nigeria namna ya kufanya fanya mazingaombwe, wamekuja wachungaji. Mimi sikufichi, mimi ukinipa Mwamposa kabisa na pipa la maji nikamwagia nikamtia bakora, atasema kweli, atasema kweli. Nikimtia bakora vizuri Mwamposa atawaambia kweli, jamaa, mimi ni mfanya mazingaombwe jamani, mnisamee. Atasema huyo Mwamposa, nikimtia bakora anaongea. Mimi nawaambieni, sio mchungaji yule, na hilo Lijoelevi sio mchungaji, na yule sijui Anangwa sio wachungaji. Wahuni fulani tu wameamua kupiga hela kupitia dini, na ndio wanaomwekea mkono rais kichwani, na ndio wanamwekea rais mkono kichwani, eti wanamfanyia maombi.
Zipo. Kwa nini yenyewe?
Kwa nini rais anawaogopa wacha Mungu? Rais mbona anawaogopa wacha Mungu? Anawaogopa akina Sheponda.
Sema kwa haja yake zipo,
Oya, mshushe huyo, mshushe huyo, mshushe, yuko choo cha kike huyo, shusha huyo.
haja yake zipo jambo hapo tu, hapo tu uko na hilo duka.
Oya moderator, shusha huyo, yuko choo cha kike. Umeona? Mnaona rais wetu anawaogopa wachungaji walio sahihi, wachungaji wanaomuomba Mungu, wale watu wa dini wanaomuomba Mungu. Rais anawaogopa kwa sababu rais amebezi sana kwenye ushirikina. Anamuogopa Sheponda, anawaogopa wakina Sheikh nani wao maaskofu wale wanaoongea ukweli, anawaogopa wakina Gwajima, anawaogopa. Maana anaweza akawekewa mkono na mcha Mungu akaanguka yule. Akiwekewa mkono na mcha Mungu atadondoka. Kwa sababu nini? Amebezi kwenye damu za washirikina. Kwa hiyo tupigeni nondo, tupigeni nondo, mtu asije hapa akaleta sijui nini, oh sijui. Hapana, hapana, hapana. Hii nchi saizi inaua, inaua bila msamaha, inaua bila msamaha. Mtu asije akawadanganya. Kwenda barabarani, twende kwa target, twende kwa formation ya hali ya juu sana, kama walivyofanya Irani, ya upumbavu wa mtu eti kwamba oh, kwa nini mnapiga kelele mtandao? Hapana, tulijaribu tarehe 9 tukapigwa lockdown. Tulijaribu kwa Mwamposa tarehe 25 wakavaa mikoti yote na mabunduki, kwa sababu tulikuwa tunatoa formation hapa hadharani. Hatutaki tupoteze tena watu sisi wakafe kijinga kwa sababu ya miemko ya watu. Mazali tumeshaikataa hii serikali, kinakuja tu, kuna kitu kinakuja kikubwa sana. Tuvuteni subira, kuna kitu kinakuja kikubwa, nyie wenyewe mtashangaa. Haya, kwa sababu tumeshawakana hawa, yatakuja maandamano ambayo watakuwa hawajui from nowhere, lakini haya ya kuongea ongea wanatuua na watatuua kweli.
Umechelewa.
Hawatuachi. Ndio maana sasa hivi wanazimisha kila anayeongea sana anazimishwa, kila anayeongea sana anazimishwa, kwa sababu wao wanataka wasikilizwe wao tu, watuletee lile lenye kichwa kikubwa, tuanze kuangalia wasanii. Saizi wamekatazwa wale wamepoteza mvuto wale wanaoimba. Saizi haya yenye vichwa vikubwa makina Nkonzara na mwenzake ndio yanaletwa. Yakataeni, yakataeni, kataeni kabisa hawa wasanii. Mkiona wasanii wanakuja na sisi tunazidisha nondo, tufungue live nyingi. Mtu akijiona na watu 1000 piga nondo tu, hata tukigawana tuwe watu 20 20 ni afadhali, lakini live ziwe hata 40. Hata zikigawanyika watu 20 20 30 30 ni sawa. Saizi hata hizo kwamba eti wafungue watu wawili sitaki. Kila mtu afungue live saizi, kila mtu afungue nepe, kila mtu afungue, utatushare kwa sababu tumeshajuana. Fungueni hata kwa siku zikiwa 20 zitawaletea taharuki, zitawaletea taharuki kwa sababu hawa watu wamesha atafungua nani? Watafungua watu watatu, na wao wanajipanga katika kuparalyze watu watatu ni rahisi kuwamudu, lakini wakikuta kuna live 40 watashindwa kuzimudu. Hiyo hela watapewa mpaka lini? Maana washusha live wanakula 5,000 5,000 kila siku. Kwa taarifa yenu kama mjui, washusha live saizi wanakula buku tano tano kila siku. Wanajipanga watu 700 800 wanakuja kuripoti ripoti upumbavu, mnashushwa. Kwa sababu saizi zile hela walizoonga kule zimekwisha. Zile hela walizokuwa wameonga kule tunapigwa zile permanent ban zimekwisha. Saizi wanakwenda kama mfumo wa TikTok unaposema, wanawapanga watu 700 bana, kuna kimewaka sana, kuna sehemu mtu kimewaka sana, twendeni. Wanakuja watu 700 wanaripoti kwa pamoja. Ndio maana mnaona mnashuka tu pa. Ni kitengo kabisa kimetengenezwa. Ile bilioni 2 ndio kazi yake. Kwa taarifa yenu, ndio kazi yake, kuhamasisha wasanii na kuparalyze live zetu. Kwa hiyo sisi, mtu mwenye wafuasi 1000 usiogope kufungua. Ukijisikia we fungua tu, hata ukiona una watu 9, lakini pale kwenye nondo kuna wengine waga wanapita tu wanasikiliza. Yaani tutengeneze saizi no, nani live nyingi kusudi tusambaze hii sumu. Hii ufunguaji wa watu wawili watatu, mimi naona saizi imeshapitwa na wakati. Saizi twende kila mwenye tuwagawane, hata kama hapa tuna watu 130, lakini tukigawanyika watu 30 30 tunaisambaza live inakuwa ndefu. Mimi nawaambia hawa watu wanakuja na mikakati na sisi tutengeneze mikakati, kwa sababu saizi kila kitu kiko kwenye internet. Asije akakudanganya mtu kwamba eti mnapiga kelele kwenye mtandao. Asikudanganye mtu. Dunia saizi ni mtandao. Mtandao ndio dunia. Ukitaka kuamini, ingia kwenye basi, hasa mabasi ya Ulaya, sijui ya Afrika. Ingia kwenye basi, ukimkuta mtu anafanya aangalii simu, ukimkuta mtu aangalii simu, labda katoka kupigwa na mke wake nyumbani. Kila mtu yuko kwenye simu. Maana yake nini? Maana yake ndio dunia imehamia kwenye simu. Mnyang'anye mtu simu saizi, ana uwezo wa kukonda, ana uwezo wa kupoteza afya yake kabisa kwa ajili ya hii simu. Kwa hiyo mtu anayekuja akawaambia, mtu akija hapa akakwambia mnapiga kelele kwenye mtandao, we cheka tu. Mtandao ndio maisha. Ndio hapa juzi niliwaambia kwamba zamani tulikuwa tunaishi kwa shida, tulikuwa tunaishi kwa njia ya sanduku la posta. Aliyewahi kuishi kwa njia ya sanduku la posta atakwambia tabu zake. Mjomba wako Mtwara amekusalimia wewe Mwanza kwamba vipi ya anko mzima, unakuja kujua hali yake ya uzima baada ya miezi 3. Sasa huyo si ameshakufa? Life gani hiyo? Si ameshakufa? Kama salamu barua inakuja baada ya miezi 3, unaanza kuisoma. Dhumuni la barua ni kutaka kujua wewe anko kama ni mzima. Kama ni mzima, barua imeandikwa miezi 3 iliyopita. Ila ananiambia mimi mzima, unapiga simu, mbona anko alishaga kufa miezi 2 iliyopita. Sasa hayo maisha hatutaki. Sasa hizi tuko na maisha ya kumuona mtu hapo kwa hapo. Napiga na kuona. Nasalimiwa na niona. Sasa hizi ndio hivyo. Hauwezi hata ukaoa kiwete, huwezi kuoa kiwete sasa hizi. Kwa sababu utamwambia simama nikuone. Ndio mitandao. Europe saizi una uwezo wa kuagiza chakula huku umelala, Una uwezo wa kuagiza nguo za kuvaa dukani huku umelala, una uwezo wa kuletewa kila kitu. Wewe ukaambia ulioweka hapo weka hapo, naamka unavaa, unakula, una kila kitu. Mtandao huo. Kwa hiyo mtu anayekuja hapa kupiga nondo, mnapiga kelele tu, sijui nini, hapana, mimi nitamkatalia mpaka dakika ya mwisho. Hii mitandao ndio imeziangusha nchi nyingi. Mtandao ndio imeangusha Nepal, mtandao imeangusha Madagascar, mtandao imeangusha kila sehemu. Kwa hiyo mtu asikudanganye. Hivi tunavyopiga nondo, tunaweza tukaja kujikuta tunakuwa na jina kubwa sana mbeleni kwamba sisi ni wakombozi wa nchi. Kama mnavyoona wanavyoandikwa, si chifu nani wao kwenye manini, si Wasabiti Kombo, si nani walikuwaga wanapambana nini. Haya majina utayakuta na nyie hii tunavyozidi tunaweza tukawekwa hata kwenye rekodi. Kulikuwaga na Chuga, kulikuwaga kuna Mtanzania, kulikuwaga si kuna PFD, kulikuwa kuna nani, kulikuwa kuna Boke, kulikuwa kuna One Love. Mnaandikwa, mnasomwa kwenye siasa. Kwa sababu nini? Hatujakata tamaa, kwa sababu serikali imetuterekeza, imetuterekeza. Kwa hiyo saizi sisi ni kama watoto yatima, tunajikongoja, hatujulikani serikalini, hamna anayetujua. Saizi tunapata umaarufu kwa njia ya nondo. Nimeenda live moja leo mimi, sio ya nondo, nimefika tu pale nikajaribu kumpa tu host tu rozi rozi kama 24, alivyonishangilia hawa mademdemu wanao pigaga pigaga manani yao ya kijinga jinga. Alisimamisha live pale kunishangilia tu, watu wanashangaa nani huyu? Wanatufuatilia, wanatufuatilia. Kumbe hata hao madada mnaowaona wanaongea sijui tingisha matako, wanatufuatilia. Nilijaribu tu kupiga virozirozi, mpiga piga virozi pale kama 24. Yaani watu waliokuwa pale wanashangaa host anavyopiga makelele. Kwa hiyo tunafuatiliwa, tunafuatiliwa. Kuna watu wanakuja vizuri, wanakaa tu hapa kimya, wanatulia, wanatusikiliza, wanaona umuhimu wetu. Kwa hiyo tusitoke kwenye focus, tusidanganywe, twendeni hivyo hivyo, tugawaneni tu majukumu. Wapiga nondo wajulikane wapiga nondo, waliojaliwa kuandika vizuri, wanajua kuandika vizuri Kiingereza fasaha kama wakina Abiri, na nyie mjitokeze, mpeleke barua Denmark kwenye ubalozi, mpeleke barua Finland, mpelekeni hasa Scandinavia, tuiparalyze vizuri Scandinavia. Nikisema hivyo, Scandinavia ndio inatoa msaada mkubwa sana Bongo. Tuiparalyze kabisa Scandinavia, Denmark, Sweden, Norway, Finland, sijui na Iceland, zile nchi tusizipe mwanya, tuzipangieni kabisa kila wiki zile tutupe maiti za kutosha pale, kwa sababu ndio nchi za kwanza kuanza kukata misaada baada ya kusikia watu wanakufa kufa. Na zile nchi ndio zinafanya jeuri ya kina Abduli, ndio zinafanya jeuri ya kina Angela Kizinga, sababu wale wanatoaga mzigo wa kutosha. Mmeisikia ile sijui bilioni sijui ngapi ngapi madola wamekataa, na ile mwingine Sweden bilioni 31 wameigomea, haiendi. Na sisi tushikilieni mzizi pale pale. Hawa saizi wana njaa, wana njaa, watakubali tu mfumo wetu wa katiba mpya hivi hivi, wanakwenda kukubali. Yani wewe ukimuona balozi, ukimuona waziri wa mambo ya nje, ukimuona waziri wa mambo ya nje kageuka Mwijaku, ujue kuna neema inakuja. Balozi kawa Mwijaku. Kwa mnaofuatilia mitandao, balozi wetu wa mambo ya nje amekuwa Mwijaku, anaenda kupiga picha tu na watu afu anatoa kwenye magazeti. Maana yake nini? Maana yake wameferi, wameferi kabisa kwa saizi kwenye mambo ya nje. Nimemsikia hata yule nani anaitwa Sole, ngoja niangalie hapa, yule wakili wa zamani yule Madereka, si, hebu ngoja niwasikilizishe hapa kitu kidogo. Huyu hapa, hebu tumsikilize kidogo.
Tume kama tuliweza kusamehe wahaini ambao adhabu yao ni kifo, tulishindwaje kusamehe watu waliokuwa wanaangalia mpira kwenye vibanda umiza ambao sio wahaini? Kwa nini waliuliwa watu ambao hawakuhusika na majaribio yale ya kupindua serikali? Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba tunachoambiwa huku mtaani kwamba ndio tatizo, tunachoambiwa na serikali sio ukweli, ni uongo, kwa sababu ukweli ni kwamba wote waliotaka kupindua serikali walikamatwa Na wakashtakiwa mahakamani na wanafahamika kwa sura na majina yao na walisamehewa kwa kutumia 4R. Muhaini alikamatwa na akafikishwa mahakamani. Tulishindwa nini kuwakamata watu ambao tulidhani kama walikuwa wamefanya makosa na kuwafikisha mahakamani ili waweze kutendewa haki? Kwa nini waliuliwa? Kwa hiyo hii ndio ilikuwa hoja yangu kubwa. Swali linabaki, wale waliouliwa ni kina nani na walifanya kosa gani na kwa nini hawakukamatwa kama walivyokamatwa watu ambao walifanya uhaini?
Mmesikia hiyo? Mmeona hiyo? Mmesikia kama hiyo kauli imeniumiza? Hii kauli imeniumiza sana. Kwa nini waliofuatwa wale, tena huyo anakusudia wale wa nyumbani Mwanza. Kwa nini walifuatwa wale vijana 18 kwenye kibanda cha kuangalia mpira wakamiminiwa wote risasi, na wakati walikuwa wako kabisa na mpango wa maandamano? Hii kesi, haya ndio maswali wanaenda kukumbana nayo ICC. Haya ndio maswali wanaenda kukumbana nayo. Unakwenda kuwaua watu wanaangalia mpira, alafu hujui, alafu mnakuja kuwafungulia wengine uwai. Kwa nini na wale wasingekamatwa? Walikuwa na kosa gani kukamatwa tu wakawekwa kwenye kalandinga? Wale uroho wa madaraka ndio uliosababisha wauliwe, kwa sababu walijua kabisa hawa watu wanakwenda kututoa kwenye hiki kiti. Zinasikitisha sana hii kauli ya ulioongea Madereka, inaumiza, inachoma. Wameuliwa kwa sababu gani? Hawa wengine tulikuwa tunaona wako kwenye maandamano, watu haya wanaangalia mpira na wale wengine walikuwa baa, yule mama manager na wenzake na wengine wapiga bendi walikuwa baa, wengine wanacheza kama kabendi wameweka ngoma, na mwingine manager wa kike, walikuwa kama vijana 9-10 hivi wamo kwenye baa. Baa imefunguliwa, tunaona kwenye satellite, polisi anawahoji nani manager huyu hapa, mama akajitokeza, ni mimi, laleni chini. Wakatolewa na wengine wakazitoa na zile ngoma wakazirusha, mimi nikajua wanasamehewa, wakaanza kumiminiwa risasi, wakafa wote. Hivi jamani, mnatushawishi vipi sisi tukae kimya? Mnatushauri vipi sisi tukae kimya? Kama mtu unawaua namna hiyo tunaona, mnatushauri vipi sisi tukae kimya? Hata kama mtakuja kutuua sisi, tunakosa gani kuwatetea wale? Mnatushawishi vipi sisi tukae kimya? Mtu yumo kwenye baa wanastarehe, wamefunga na mlango, hawataki kujihusisha na mambo ya chama, mnakwenda kuwatoa ndani, mnaanza kuwamiminia risasi. Kulikuwa kuna sababu gani na nini kilikuwa kinafanya mpaka wawaue vile? Hebu fikirieni na nyie, inaumiza. Okay, mimi nimemaliza. Asanteni sana.
Uncle Summer, kabla hujaondoka, kulikuwa na project ambayo tulikuwa tumeianzisha toka jana hapa. Kwa hiyo tutaka nikwambie na wewe au tukushirikishe. Tumeona hizi live zetu kila siku zinatandikwa tandikwa sana, na ukizingatia tunagonga nondo ambazo ni zinaumiza mioyo ya watu. Kwa hiyo tumeamua tuwe tunakuja na watu zaidi ya watatu au wanne hapa chini wanarekodi hizi tunazozipiga nondo kama hizi za maumivu, zitapakae kwenye mitandao ya kijamii, zile zinakuwa zinaishi, zile clip zinakuwa zinaishi muda mrefu kuliko hizi live zetu. Sisi live kisha shusho tu tayari hapa, kila mtu anaendelea na mitikasi yake.